Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Na kuletea vitu kadi, vitu moto. Kitu muhimu ufanye, tafadhali like the video, share the video, subscribe the channel. Kitu nakuletea ni haya. Hapa tuko na demu yetu anajulikana kama Syombua, tuko na madamu yetu anajulikana kama Nasra, alafu tuko na Bella hapa. So kitu nawaambia wote mmejua na umejua story na umejua mambo yao. Mimi naona ama demu wawili au mama wawili, sita demu, hama mama wawili, Mama Syombua, Madam Syombua na huyu Madam Nasra. Kama nyinyi wenyewe umesikizana, unaweza kaa pamoja. Mbona nyinyi mnasumbua Paulo? Si mwambie tu Paulo awaoe nyinyi wote. Ikuwe bibi mkubwa na bibi mdogo, game iishe. Mambo ya kusumbuana, peleka maneno kwa kesi, pesa itumike. Paulo asumbane na huko sayote sayote. Si kesi malizeni kama watu wako na akili. Bila nyinyi madam mko na akili. Before niendelee kuongea, wacha kwanza nishukuru madamu wetu anaita Syombua. Ni ngumu sana kupata mwanamke ambayo ana akili au kupata mwanamke ambao ako na roho kama Syombua. Ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu. Kwa hii generation tunaishi, ni ngumu kupata mwanamke ambayo ako na roho kama Syombua. Watu 100 utapata moja. Watu 100 utapata moja. Watu 10 utapata 0. Dem mama kama Syombua ambayo anaweza chukua pesa yake, wakati wake, muda wake kuenda kutembelea mwanamke ambayo aliwachwa na bwana yake anateseka na mtoto. Wacha nikupe story kidogo. Mimi niko na nyanya zangu wawili. Niko na nyanya yangu mkubwa ambayo ni nyanya yangu mezaa mama yangu, alafu niko nyanya yangu mdogo. Wote wameolewa. Nyanya yangu ndio mkubwa alafu ni huyo mdogo. Wote tangu waolewe mpaka leo wasikizani. Na unajua wako na mwaka ngapi kwa hizo mandoa zao? Bwana yao alikufa 1990 au 1994. Babu yetu alikufa 1994. Mpaka sasa hii hawajawahi sikizana na wasikizani, na hakuna hata mali waliwachiwa. Kitu waliwachiwa ni masamba tu kawaida. Hakuna hata mang'ombe waliwachiwa, maploti waliwachiwa na wapigana. Ni ile chuki tu, nyego, chuki tu ako nayo. Kila mmoja iko na chuki na huyu, kila mmoja iko na chuki na huyu. Ujinga kama hiyo ya wanawake. Na wako nao mpaka sasa hivi. Wanawake nakuwa na chuki zingine ya ujinga, chuki zingine ya stupidity, chuki nyingine ya ufala ambayo isaidi. Mtu anakuwa na chuki na akona kwake, akona nyumba, anaishi, anakula, akona chuki kwa mwanamke mwingine. Ule pia akona kwake, akona nyumba, anaishi na hakosi chakula na akona chuki na ule mwingine. Sio ni ukumbafu, sio ni ujinga, na hiyo ni chuki ambayo umeumbwa na wanawake na wanakuwa nayo. Lakini lazima tuwaambie kama ni kumbafu, lazima tuwaambie ni ukumbafu. Wapende wasipende, lakini waambie. Lakini hapa Syombua amechapa wanawake 10-0. Syombua amechapa wanawake 10-0. Syombua hapa amebehave kama mwanaume. Syombua amebehave kama mwanaume. Ni ngumu sana kupata mwanamke anafanya kitu Syombua amefanya kwa Nasra. Amesaidia Nasra hata kuliko wale ambao walikuwa wanamsaidia kwa life. Amesaidia Nasra hata kuliko familia Nasra. Sasa hii familia Nasra walimtupa kitambo, walimwacha kitambo kwa sababu gani? Alioa Paulo ambayo walijua ni kafiri, wakamtupa, wakamlani. Sasa hii Nasra akibomoka tu hivi, Mwenyezi Mungu asaidie abomoke tu hivi, akuwe na mali. Utaona sasa wajomba wanaanza kukuja, makazini wanaanza kukuja, familia inakuja kukuja. Utaona ni kumbafu wanayo kwanga nayo. Lakini Nasra, mimi na kusupport kitu umefanya, na kushukuru kitu umefanya. Hata kama dua nitakuchapia. Nasra umefanya kitu muhimu, na waendelee kuwa na roho kama hao, na wanawake kama hao tungepata, tungeoa kila siku, lakini wapatikani. Unapatikana 100 kwa moja. Wewe kwa watu 100 unapatikana moja. Kwa wanawake 10 unapatikana 0. So Nasra, mimi kitu umefanya, uko na roho safi. Hakuna mwanamke anaweza kuwa na roho safi kama hiyo.
Wengine sasa ni jealousy, wanasema kwa nini namsaidia Nasira, kwa nini na nini, watu wake wako wapi? Wameanza kuleta kisu. Wengine watakwambia acha kusumbulia huo mwanamke, ukishamsaidia akibomoka tu hivi ataanza kuonyesha madharau. Wengine sasa najua wanakupea fitina, wanawake tu wanakupea fitina. Hakuna mwanaume atakuja kwa kupea fitina, ni hao wanawake tu watakuja kupea fitina. Wanakuja kupea advice zingine ya kumbafu ambayo isaidii wanawake tu. Lakini Nasira simama, Syombua simama hivyo. Saidia Nasira bila umesaidia kama dada yako, umesaidia kama binadamu. Najua sasa hii unapata ujumbe kutoka wanawake, wanakupea negative point. Ni wanawake tu, wengine wanaongea vibaya, wengine sasa wanakusengenya, wanasema huna akili, watakwambia mambo nyingi, lakini simama hivyo dada yangu Syombua, umefanya kitu muhimu sana. Na kushukuru kwa hiyo. Sasa kuendelea kuanalyze. Syombua, naona unatembea na hasira. Syombua we naona tu ni Paulo ndio ako na ujinga. Kama Paulo angekuwa ni mimi gentleman ambao kuna akili, mimi ningeunganisha hii maneno, ningekwambia story 1 mpaka Z, waunganishe nyinyi, mmoja kwa bibi wa kwanza na bibi wa pili, kwa sababu Syombua mimi sioni kama roho yako inaweza kuwa ngumu kukua bibi ya pili, na mimi pia sioni Nasir naweza kuwa ngumu kukua bibi ya kwanza, na mimi sasa sioni Nasira unaweza kuwa na roho ngumu kukua na mke mwenza. Na mimi pia sioni Syombua pia unaweza kuwa na roho ngumu kukuwa na dada yako au mke mwenza wako, sioni, kwa sababu roho yenu bila iko bila nyinyi una behave. Mimi naona kama nyinyi wote unaweza ishi boma moja, nyinyi wote unaweza enda mbali sana. Kwa sababu gani? Nikiangalia Syombua akili yake, mind yako, ako smart, ni mtu ameenda shule, biashara akipewa anaweza bomoka vizuri sana. Na pia nikiangalia Syombua upande mwingine, nikimwangalia mzuri, apate mwanaume mzuri, ako na bidii asimame na yeye, biashara pia inaweza bomoka. Na pia Paulo pia siwasi nyuma. Paulo pia akikuwa tu mtu, awache tu vituko zake, awache tu utoto zake, awache tu ujinga zake, awache tu kurukaruka hivi, akuwe tu mpole na wasikize tu vizuri. Unaweza bomoka tu vizuri. Kwa sababu gani? Hatakuwa tu mtu ambao anatuliza, anasikia. Nyinyi wote unaweza pea Paulo akuwe bilionea, trilionea, lakini Paulo haoni hizi mambo. Mi naona hapa tu Paulo anacheza bwana. Kama ingekuwa ni mimi hapa, ingekuwa ni golden chance. Kwa sababu gani? Ni ngumu sana kupata wanawake wawili ambayo wanasikizana, ambayo wamechezewa na mwanaume mmoja, na wapigani juu ya mwanaume, wang'ang'ani juu ya mwanaume, wanasikizana. Mara ngapi tumeona maloyote zinafanywa hapa, ma boyfriend na girlfriend come and stay, wanapigana wanawake, sijui umenyang'anya bwanangu, na ni come and stay, hata hajaolewa, wanapigana, wanatupiana matusi nini nini, mangumi nini nini. Mara ngapi tumeona pale kwa YouTube, mara ngapi tumeona kwa hizi mashow. Lakini hapa tunasema Nasira hapo na Syombua, umecheza kama wanawake, umecheza kama wanaume. Hiyo ligi mimi, ligi naweza waweka Syombua, ligi naweza mweka ligi ya mwanaume. Ligi ya mwanaume hii amepita ligi ya wanawake. Wanawake wako na chuki zingine ya ujinga, wako na chuki zingine haina mguu, haina mkono, haina tumbo, haina mkalio, haina mbele wala haina nyuma, hata katikati haina. So Syombua, hapo uko juu sana. Dada yangu uko juu. Dada yangu hata roho uko nayo umenishinda. Hiyo roho hata mimi mwenyewe siwezi kuwa nayo. Umenishinda. Na mtu akikushinda unakubali. Syombua, umeshinda wanawake. Fitina ya wanawake usikii. Sasa hiyo atakwambia hii, atakwambia hii, atakwambia hii. Hey, unasaidia Nasira, Nasira akibomoka atakutukana, Nasira akibomoka atakuringia, unasaidia Msomalia, unasaidia sijui Noria, si Oria wako na pesa ujisaidia. Watu watakwambia makumbafu kumbafu nyingi ambayo itakusaidia. Watu watakwambia unasaidia sijui nani nani, si watakwambia wanawake. Ehe. Hey, na adui ya mwanamke ni mwanamke. Na hakuna mwanamke ambao ni mzuri, ni yule tu mama yako tu. Sasa hii umeona mwanamke mzuri ni Syombua tu. Hey, Syombua bila umesaidia Nasira haijawahi tokea. Na ni wewe ndio wa kwanza. Naendelea kukuwa na hiyo roho. Na Mwenyezi Mungu atakujalia hata watoto wako, Mwenyezi Mungu atawajalia hata wajukuu yako, Mwenyezi Mungu atawajalia. Ni ule tu kumbafu ambao uko nayo ni Paul. Hiyo kumbafu nyinyi mko nayo ni Paul tu.
Mwanaume mjinga, mwanaume ana mbele, mwanaume afikirii, mwanaume aangalii mbele, mwanaume asemi kitu yote, na amepata wanawake wawili wanaweza ishi pamoja, wanawake wawili wanaweza itana bibi kubwa, bibi mdogo, wanawake wawili ambao wameenda shule, wanawake wawili wameletwa pamoja kwa sababu shida wamepitia mkono ya ukumbafu moja naita Paulo. Paulo, unashindwa kusimamisha nyumba yako. Mbona Wakisii wanaume unashindwa kusimamisha nyumba zenyu? Hii ni kesi ya simple na ni kesi ya rahisi sana. Vile Syombua ilikuwa nataka ni simple thing na ni simple rahisi. Syombua alikuwa anasema tu wale familia wa kwanza wa settled, wale familia wa kwanza wasaidie kama hata kuna tofauti yenu na umeshindwa. Like the video, share the video, support the channel.